Uachane na huyo msichana. You leave her alone. Assume amjai au unajuana na yeye, haujai muona, like you continue your life as before without Tina. Familia yenu inaweza lipa mahari kwa Hindra, kwa Tina? Wewe umesoma. 'Cause our girl is learned, anasomea UK, wewe umesoma. You just look at yourself. Do you fit a class? Leave Tina alone. Achana naye. Familia yetu haiwezi kukubali. Na if I hear ama I see in stories bado uko na yeye, you won't like it 'cause nitaita watu wakubwa. We have a lawyer. So get warned.
What's up guys, what's up YouTube? Thank you so much for tuning in. Thank you so much for being part of my family. So today I was to meet with Hindra here, but mtu mwingine ndo amekuja. I don't know what she wants, but mi nimesema I will record because I always record. Sijui kama ako comfortable ama hayuko. She doesn't want to talk. Sijui amekuja kuniambia nini, but we had planned kumeet, kupatana hapa na Hindra, we discuss some other issues zenye tulikuwa tumeplan, lakini anyway ni sawa. I don't know mbona hajatokea right now, ashiki simu, she's not even replying messages. I don't know. Niko hapa na cameraman wangu, but I'm safe. Hi.
Hi. What's your name?
Mi naitwa Faustine.
Faustine. Okay, I'm the aunt to Hindra, Tina. We are supposed to meet Hindra today, but unfortunately, the aunt Mimi, I'm the one who came. So I want to know what is that connection between you and Hindra? What you guys, what you usually talk when you are talking with that girl? Because I'm the aunt of Hindra.
Sasa like huwa tunaongea nini? I guess she's my friend. After tupatane we've just been vibing.
Friend. Where did you guys exactly meet?
Tulimeet airport.
Yeah.
Yeah, tulimeet airport. Alinipigia nikaenda kumreceive siku alikuwa anakuja, and that's how tulipatana na tukaanza kukuwa mabeshte.
Are you sure you're just friends? That's all.
Yeah, we are just friends, good friends, best friends, I guess. Na actually she was to come here, sijui mbona hajakuja.
I told you I'm the one who came instead of her. So I want to know, after you met at the airport, where at first, where did you where exact where did you meet her?
Tulipatana airport.
Before airport.
Hatujaipatana.
And you were mlijuana aje? Like, can you explain? 'Cause how come you can meet somebody airport, then you become friends?
Okay, amekuwa akini watch, mi nakuanga msee wa YouTube, that's why unaona hadi sahii na record. Yeah, so hapo ndo tulipatana, alichukua namba yangu tukaanza kuongea, siku anakuja akaniambia anakuja, that's how tulienda tukapatana na tukakuwa mabeshte from that day. Na amekuwa akiniambia anaishi na auntie yake, so I don't know if you are the aunt.
Yeah, I'm the aunt.
Oh.
This girl, let me tell you, this girl amekuwa asikizi, aambiliki. She was supposed to be there to go back to UK for studies, but hataki kuenda. Now I've known you are the reason behind that. Is that true?
As
Wewe ndo reason yake kutokurudi shule UK.
mi sioni mahali nimezuia asirudi shule
Amekuwa tu na some petty petty issues here and there.
because hata nikimwongelesha huwa haniambii stori za familia yake, ananiambia tu hiyo haikuhusu. So I'm not the reason, we are just friends.
Just friends. Okay.
Kwani kuna shida mahali? Because hata hivyo she was to come, alafu wewe ndo unakuja na sahii hashiki simu.
Yes, kuna shida 'cause one thing What I've heard na chenye nimeona kwa stories, nyinyi you are just dating, si ndio? You are dating, you are friends, best friends, si ndio?
We are not dating. We are friends.
So let me tell you one thing. Familia yetu haiwezi kutaka. First of all, wewe umesoma? 'Cause our girl is learned, anasomea UK, wewe umesoma? You just look at yourself. Do you fit a class? Do you just fit a class? Ama you want to benefit from that family 'cause sisi we have I can't say we are rich, but we have some wealth. That is what I can say. So unataka kubenefit from our family or what do you want in our family? Because let me tell you, familia yetu haiwezi kutaka. That's all. Haiwezi kutaka. From the look of you, from up to top, the way you have dressed. Oh, kwanza umetoka wapi?
I guess we should call her akuje juu saa mi sijui mbona unasema hizi vitu zote na first of all we are just friends.
No. No, sir. No, not exactly friends.
Nani amesema kuna kitu nataka kwa familia yenu?
'Cause I'm asking you, umetoka family na gani? First of all, juu this our girl ametoka from a rich family. Umetoka kwa family na gani? Umesoma?
Yeah, nimesoma.
Level of education imefika wapi? Primary school.
Hapana.
Where?
Nimefika high school.
High school then? You compare your high school mind with a girl from UK mwenye ameenda kusoma hadi UK. Eh?
Si ati na compare. You know watu wakipatana hakunanga hizo stories za umesoma hadi wapi. Ina depend mlipatana aje.
Okay, is your family rich? Wako na pesa yenye wanaweza lipa mahari?
Mbona tunaongelea stories za mahari hapa? I was not to marry Hindra.
No. Familia yenyu inaweza lipa mahari kwa Hindra, kwa Tina? Kwetu. Because we are family.
Mbona unaongelea stories za mahari?
Answer the question first. Unaweza lipa mahari? Mm?
Kwani mahari, hiyo mahari ni pesa ngapi?
Unauliza ni
Ama what makes you to think that mimi si class ya Hindra?
You are not of the same level. 'Cause umefika high school, Tina ameenda hadi UK kusoma, ako university UK. Umefika high school, your level of education na level of Tina's education haiwezi fanana na haiwezi toshana.
Okay, basi tunaweza muita hapa akuje at least aongee pia juu mi sielewi unasema nini and mi sikukuja hapa kwa ubaya.
Tina sahii haezi onekana, she's busy somewhere. That's why nimekuja tuongee mi na wewe, I talk to you, nikwambie vitu mbili tatu, I advise you. And the advice that yenye niko nayo ni kukuambia uachane na huyo msichana. You leave her alone. Assume haukuwa unajuana na yeye, haujai muona, like you continue your life as before without Tina. That's all. Just forget 'cause
First of all, ukisema hivyo Hindra ndo alikuja kwa life yangu, si ati mi ndo nilimtafuta. She came. Yeye ndo alinipigia kuja airport. That's how we met. Na si ati like, I want to be kwa life, nataka kukua kwa life yake.
After kukuja airport, what did you talk? Alikuambia aje?
She just proposed to me.
You see?
Na sasa mi makosa yangu iko wapi?
Ulikubali kuproposiwa, si ndio? That's why I'm saying you guys, kuna kitu you are hiding. Kuna kitu mnaficha.
Okay, she came to my life with one reason. Alisema anataka kunibadilishia life. That's all. Mimi hata huwa simuelewi. When I talk to her, ananiambia babake sijui ako UK, US.
Oh, very.
Ananiambia naishi na auntie yake. She doesn't want to talk about her parents. That's all. Mi hata hakuna kitu najua zaidi. Ukiniambia sasa niachane na huyo msichana, hakuna kitu najua ingine apart from our friendship.
Unafaa uachane na yeye 'cause I saw alikupromise a house. Unajua nyumba venye ni gharama sana kujenga nyumba. Unafikiria nyumba ni kama tu shamba unapewa ati shamba ya mahindi uvune. Do you know the expense of house? Unajua? Do you know?
Si mi niliomba hiyo nyumba.
Unajua expense of
I was just promised.
and then ukakubali.
And sasa wewe unaweza kataa na si eti nimekubali sasa na expect hiyo nyumba. Mi nilikubali tu iende venye itaenda. Kama itakam ni sawa, kama itakuja pia ni sawa.
Okay. In your mind you are supposed to know that nyumba si kama kitu unapewa eti kalamu chukua uandike.
Si eti without her I will not live.
You are supposed to know mtu akipata hiyo pesa ya kujenga nyumba Au the money yenye ili cost, the expense, you're supposed to know. So the thing yenye nilikuwa nimekuja kukuambia, eh? Leave Tina alone. Achana naye. Familia yetu haiwezi kukubali. Na if I hear ama I see in stories bado uko na yeye, you won't like it 'cause nitaita watu wakubwa, we have a lawyer, so get want. Get want.
Sasa mimi mnanitia lawyer do. I've not steal from you guys.
No, you want to take our girl. That's why huyu msichana haendi shule, amekataa. Petty petty issues, anaambiwa, anaongeleshwa na ankoli yake aende shule, anaongea vitu hivi, anasema kuna vitu anataka kufanya, she has some things. So you wewe ndo unamfanya asirudi shule.
Sio mimi. And I don't think if I'm that person.
Let me tell you first thing. You just leave that girl alone. Uachane na yeye.
Na sasa mi
Achana na yeye amalize masomo kwanza. Nimekwambia your class na Tina haiwezi fit first of all. Hamwezi rhyme totally. Just find your type. Mtu mwenye anakaa tu kaa wewe.
kwani mi nakaaje?
Huu unaona unakaaje? Like huu unaona from physical to venye tu umekaa, venye tu umevaa Crocs. Na socks. The way you look tu.
Tunaweza mpigia juu na feel niko offended.
She is busy somewhere. Hata tukimpigia sidhani kama ata she'll be able to pick.
Then mbona ukuje kuniambia story like I'm not her class?
'Cause mimi ni auntie yake, nimekuwa nikikaa na yeye.
Yeye ndo amekutuma.
I have that responsibility to take care of that girl. Na nataka kujua, nilikuwa nataka kujua reason yake kutorudi shule. That's why nimesema I create a time na wewe nikuje nikuongeleshe, nikuambie vitu mbili tatu.
She's a big girl. Of course akikataa kwenda shule, kaa chini usikie reason ni gani.
No.
I might not be the reason.
No, reasons zenye anapeana they are so petty. Hakuna yenye iko legit. Totally.
Mbona useme familia yenu hainitaki? She's not even your family.
We are one. Familia ni moja. Ni familia moja. So, familia yetu haiwezi kutaka. This girl must be married from a rich family. Nimekuuliza, familia yenu ni rich? Inaweza lipa kitu hapo? Ama that girl akiweza kukuitisha kitu, will you be able to nini, kumpea?
I'm rich.
You are rich. Unafanya kazi gani?
YouTube.
YouTube inalipa pesa ngapi?
It doesn't matter.
YouTube inalipa pesa ngapi ndio useme unaweza gharamikia msichana? Sasa ukiambiwa umlipie aende UK, will you be able to pay that fare? Flight? Huh? Ama wewe ni kwenda tu kumpick airport akirudi?
Na sasa mbona ukuje kuniambia hizi vitu zote? Yeye ndo amekutuma.
No. Nimekuwa nikiona.
If she doesn't want me, si angekuja niambie peke yake, mbona akutume?
I told you I'm the aunt. I'm talking on behalf of her.
Mbona unamwongea on behalf of us? Si tumpigie simu tusikie anasema nini?
Nimekwambia she is busy somewhere, hawezi shika simu. Kuna mahali nimemtuma.
Tunaweza mngoja because I'm feeling offended right now. Very much.
Hakuna mahali unaweza enda na huyu msichana, let me tell you. Hakuna mahali mtaenda na yeye. Hata those promises zenye alikuambia zote, zote, hakuna kitu ita happen. Nyumba and whatever zenye alikuambia, nothing is going to happen. Hautapata hiyo nyumba na utapata hizo mavitu zingine. Yeah.
I was not there for the houses and promises.
You was there for what?
I was just there for friendship. Hindra ni beshte yangu, she's a good friend to me.
Okay. You are talking of friendship na unasema alikuproposia.
That was way back.
Uh-huh.
Na nilikata the proposal because I was going through a lot.
How? How? No. Kama ulikataa mbona bado mnaongea na yeye? Hmm? Why you still talking to her? Nana.
Because we are friends.
Which kind of friends? Which kind of friends are you talking about?
Mbona uniambie hizi vitu zote? Si ungemwambia yeye akuja niambie.
Haezi fika hapa. Nimekwambia kuna mahali nimemtuma, haezi fika hapa saa hii. She cannot. Haezi fika.
Mbona wewe ukuje kuniambia basi?
I'm the auntie to Tina. So mi nimekwambia nimekuja kukuongelesha. First of all, wewe unaishi wapi?
Since hutaki kuniambia, is your family rich ama tuseme aje? Unaishi wapi?
Naishi ghetto.
Ghetto wapi? Mukuru?
Si lazima ujue place yenye naishi. Because hata hivyo hatujuani and you are not going to help me in any way.
Yani a man from ghetto wants our girl. Well, can't you be ashamed of that? Huoni aibu? Unaweza compare ghetto na Runda? Can you? Unaweza compare? Ghetto. Ndio maana you just look the way you want. Huh? Shati na trousers ziendani na Crocs na socks.
This is the way I dress, sawa.
Sasa nakwambia hata kama you dress this way, hamwezi endana na Tina.
And I'm very proud of me because
She is not your type.
ni sawa, wacha yeye akuje aniambie not you, and it's not like ati na kudisrespect na kuheshimu sana, sawa. I don't know you, I've never met you, I've only heard of you. Sijui kama hata wewe ndo the auntie, sawa.
I'm the auntie.
Lakini I am not there because of the house. Hizo vitu alini promise, si ati niko kwa life yake juu nataka hizo vitu. I'm just there to be a good friend and I'm ready to leave if you guys don't want me.
Hata that friendship we don't want.
I'm ready to leave.
That friendship hatutaki totally.
Sasa mbona mnamwamulia?
Hatutaki friendship with you, like hatutaki any connection, mahusiano yoyote, hivi ikuwe relationship, ikuwe friends, totally tu, usikuwe tunaongea na yeye.
Na yeye akinipigia?
You just, wewe unafaa umwambie, that's why nimekwambia ukuje, ni tumekuja hapa kuongea. Akikucall unafaa umwambie I talk to your aunt na tukaongea mbili tatu, so usikuwe unanipigia simu due to some reasons. Definitely she will stop. Na mimi nikirudi kwa nyumba namuongelesha the same same way.
Mbona angekuja hapa ama uniite siku yenye yeye pia yuko uniambie hizi vitu zote?
She was supposed to go back to UK actually Tuesday. So hata sidhani kama ataikuja. That's why nimekuja at least niongee na wewe, uachane tu na yeye. Uachane na yeye.
Ni nini hiyo yenye I'm not a YouTuber even.
You are a YouTuber, right?
I'm just a hustler. Sawa. I only do YouTube as part-time. Na it's not even paying. I only do to connect with my fans.
It's not pay.
Sawa.
Yet umesema you are rich. Nataka kujua your source of wealth yenye unasema you are rich, unaweza tumia Tina flight from UK to Kenya. Unajua flight, hiyo pesa ni ngapi yenye anatumia kwa flight? Do you know? Ashakwambia? Anakwambia hiyo pesa inatoka wapi?
Mbona aniambie?
Yes. Huwezi lipa. Sasa atakwambia umsaidie na nini?
Na sasa if she's the one to help me, si ati mimi nimsaidie. Of which siku demand hiyo help, alikuja tu akaona this boy deserves this.
Hata hakuna mahali mtaenda na yeye. Wewe tu achana na yeye, hivyo tu. Just forget vitu alikuwa amekupromise, usahau tu. And you forget about her.
Mi sina shida, I'm ready to do it, lakini wacha akuje aniambie iko hivi na hivi. My family doesn't want you. Mbona wewe ukuje kuniambia like you don't want me? Mi si ati mi ndo nilikuja kwa life yake.
Uko na wazazi?
Mbona unaniuliza kama niko na wazazi?
Uko na wazazi? Wazazi wote wawili wako?
Mbona unaniuliza kama niko na wazazi?
Question. Uko na wazazi?
Wazazi hawako kwa hii story.
No. 'Cause yeye, I'm the aunt na act as a parent of Tina. Hata kama alikuambia story ya wazazi yake hapa kando. Na kuuliza wewe uko na wazazi? Mami yako ama daddy?
Yes, I have parents.
Wanaishi wapi? Unaishi na wao ghetto?
Si lazima ati mwenye alinizaa ndo akuwe mzazi wangu. I have parents.
No, your biological parents.
Yes, I know wako.
Wanaishi wapi?
I don't know, lakini wako.
You have no idea.
Yeah.
Mahali wazazi wako, like you are mamako hujui kwenye yako.
Yeah.
Why? Mko na family issues? Huh? You have some family issues.
Acha kuniuliza stories za wazazi wangu. I just came here to have a good time with the Hindra. And if hizi ndo vitu umekuja kuniambia, it's okay, I can leave. Si ati I don't have a place to go.
Mko na wazazi. Niko hapa kwa point. Eh?
Yetu uko na guts za kuja kumeet our girl. Unajua nakushangaa tu venye tu nakuangalia tu. The way you look like. The way you look like. Faustine. Venye tu unakaa. A man from a poor family anatafuta girl, msichana from a rich family.
Kwani how do I look?
How is that possible? You want to benefit from our family. Is that true?
Sasa kama watu wamependana nyinyi inawahusu na nini?
Ah, no way.
And it's not even like
Msichana wetu lazima aoleke kwa familia rich.
si ati hata tulisema ati tunaoana.
You are friends.
Sasa mnakataza hadi mtu kukuwa friends.
Yes. That friendship hatutaki. Na hata hiyo relationship hatutaki. You just keep off boundaries. That's all. Hatutaki.
Mbona hutaki tumpigie?
That's why nimekwambia kuna mahali ameenda. Maybe akitokea jioni we'll know. Lakini sahi she is not available. Sahi hayuko karibu. She is not available.
Okay, I know ata watch. Kama ni wewe umetuma auntie yako akuje kuniambia all this, just know that you're not a good friend. And I didn't want anything from this family. I was just there.
You wanted to just be friends.
I was just there as a good friend. So hizi vitu zote unaniambia ati I want to benefit from your family. Mi ni mwanaume, I can look for my wealth. Naweza jitafutia. Because until now ni mimi mwenyewe najua naishi aje. So it's not like ati nategemea mtu ama hizo vitu zenye alikuwa ni pendo nitaishi nazo. It's okay, you guys are rich, ni sawa. Lakini don't come telling me that nakaa ghetto ati navaaje. For me najua na dress vizuri.
Yes, for you. Maoni yako una dress vizuri. Wewe tu unaona umedress vizuri.
Issue main ni gani? Mi naweza taka kujua hata kama we are not.
The issue is hatutaki mahusiano yako na msichana wetu. Don't talk. Hata mpatane internet and whatever. Don't talk. Sawa? Nimekwambia like you stay alive yenye huku unamjua kama kitambo.
Na sasa ni sawa, mbona unakataza watu kuongea?
'Cause we don't want that friendship. For what? Mta benefit nini at long last? How can you compare poor family and a rich family? Watapatana wapi?
Mbona una compare poorness na richness?
Yes, 'cause sisi familia yetu
I'm not there for your wealth. Nitatafuta zangu.
utatoa wapi? Where are you going to get?
Nyi mlitoa wapi?
Since wewe umesoma hadi high school, I guess it was form, is it form 4? Ulimaliza form 4, uko na certificate? Yenye inaweza kuguarantee kwenda kwa kampuni fulani hata ulize upeane document upewe kazi. Ama tu ni kuhustle tu, unatoanga pesa wapi? We are learned. Baba Hilda, let me tell you, ni mkubwa wa, how is it called?
Mbona mi sasa unanihusisha na hizo stuff? You could bring the daughter here. Aongee, akwambie mbona mimi niko kwa life yake. Sio mi uniulize nafanya nini na msichana wenu, and at first si mi nilimuapproach.
Furthermore, hata angekuwa hajashikana, haizi kuja hapa. Angekuja hapa ongea na wewe. Mimi ndo nilisema, tulikaa chini as a family, tukaona this and that, tukaona kuna vitu haziendani. That's why tulimwambia asikuje. I came on her behalf, nikuambie vitu mbili tatu. So hata akikuwa free hamwezi onana.
Ni sawa, but I don't like this.
You have to like it. Hakuna mahali utaendana na yeye.
Na si eti juu kuna kitu nilikuwa na expect kutoka kwake. Ni juu kwani mimi mnaniona aje? I've never met you guys, sijawahi patana na nyinyi at any point. Nyinyi mnaniona aje?
But sisi tunakujua through the stories and whatever. You have been seeing this. Na tukanyamaza, but today we have decided tukuje tukae chini na wewe, nikae chini mimi personally as the aunt, niongee na wewe. Sisi tunakuona like hakuna hata ukikaa na yeye, hakuna mahali mtafikishana. Nimekuja hapa to end this thing.
Yenye mmekuwa mkiongea.
To end what? Nothing is going on.
Okay, you're claiming that you are friends.
Hakuna kitu inaendelea katikati ya mimi na yeye.
Hiyo friendship ndo nataka kuenda.
What if she wants the opposite?
No.
Mbona mnadisaidia?
Hakuna mali utapelekana. Tunamdisaidia cause huu msichana kitu ya kwanza aambiliki. She has totally changed.
And I'm not the reason. Mbona unasema she has totally changed?
You are the reason. Cause ka si we reason angekuwa ashaenda shule kusoma. Angekuwa UK.
Mimi msichana mwenyewe hadi huwa haniambii chenye anapitia. She doesn't want to talk about her family.
Mambo ya familia yake achana na yeye, achana nayo.
Nakuwaje reason? Ken, twende.
Umesikia? Faustine, umeniambia you are Faustine. Tribe gani? Kisii? Makamba? Which tribe are you?
Sasa if you don't want me to be part of your family, mbona unaniuliza niko tribe gani?
Like nimekucriticize tu vibaya, hata sijui. I don't know what to tell you actually. Yaani tu nakuangalia tu hivi, I just imagine. Eh? So as you go from now, nisione any call, any conversation, hata mpost stories with that girl, iishe leo. Iishe leo. Na she's going back to school. Iishe. Nisiwahi sikia tena. Cause nikisikia tena, you won't like it. Tutakuitia wakubwa sana. Na since you are a man from a ghetto na familia yako, you are not that, hamna pesa ya kunini, utaishi jela for long.
Munitia kubwa wakuja kufanya nini? Kuna kitu nimewaibia?
Yes, if we see that again, tukiona hizo stories mna nini pamoja na msichana wetu, hautapenda. Utaitiwa mkubwa. Yes. If you go, ni venye tu tumeongea.
We Ken, twende.